Nalenga zaidi nini? Kusaidia nini na nini?
Tunakuwa nasaidia wakati tukakuya na msiba, tunatosha mwili mchango, tunachanga, tunafanya hata chakula, watu wengine tunasaidia wenyewe kwa na tatizo lilo.
Bibi wewe mama president.
Hapana, mama president hayupo.
Nani sasa wewe?
Mimi ni mama conseiller tu.
Mungu akulipe sana.
Amen.
Sasa rais wa makamu ni nani? Yaani wa pili sasa baada ya mama president. Ametoka.
Hana hapo.
Yaani hana humo.
Ndio.
Sawa. Kitu gani mlikiona kipesi kama vile cha kuwaletea uchumi na baada ya miezi 6 msikongoe tena? Mkupata ile fikra? Nirudie.
Seki Swahili unasema.
Pana kupata pana.
Kama unasema kwa tena vile mnatafuta kwa na kateketeke mnaweka.
Wewe unashikia nini?
Sasa hii siku ya Mungu ni vingine vile tufanya hivi.
Yote naongea kwa msikiti.
Hapana, tunasikia.
Hapana, vingine tunashikia. Sasa vile kama ni akiba kama je.
Mafikra.
Fikira.
Fikra, mawazo.
Fikra ni mawazo.
Baturudie mbele ule uliza tushikie.
Nasema hivi,
Naam.
vile muliunda, vile mlifanya ile shauri, ile conseil, kule kumwisho mko na debate nini cha kutokea kule kumwisho?
Ndio.
Itakuwa ni kila siku kukongoa, kukongoa, kukongoa mpaka jinsi tutatoka duniani.
Sege mama Aisha mzee wanauliza sege souci yenu unatafuta nini juu ya nani
Naam.
Ya hii mafundisho unatufundisha
ya hii mafundisho hii yote tuko nayo
Aha.
mwisho ya hii mafundisho uswati tutaendana kuifaa vile kila kama tutakufa uswati tutayachaka kunivo kani
bibie mwisho tutaendaka kuya tayachaka.
Inshallah tunaweza kuendelesha tu kwa kufuatilisha tu wamama wajue wengi tuye kusali, tujue na dini yetu.
mpaka tuyue.
Ndio yenye tunafanyisha tu inshallah Mwenyezi Mungu akatuwezesha tu tutaendelesha tu.
Sawa. Naona nimpatie njia mbili kidogo.
Naam.
Njia moja, kule kuanzisha kwa michango, kuna kaka kunafika siku moja kuna koma. Leo si mnakongoa, kesho juma ile miezi 3, 4, 5, tunasema nono, tutafute projet sasa. Tufanyaje? Tulime tomate, sawa, tulime shamba. Baada hapo ile ndio itakuwa na produit. Tuna shamba moja hapa, mazao yanatoka kule, tunatoka shamba mbili, kisha mnatafuta wala partner, wala tutakuwa nauza biashara vyetu.
Takbir.
Allah.
Kisha na wao wanasema wamama mko na maendeleo, mnatosha saki 5, saki 10, lakini mimi kwangu niko na mbegu eh?
Ndio.
Basi mpandeni mbegu, mnapanda shu. Baada ya shu, wamama wale wazima wanahesabu ile shu kwa mwezi, kwa mwaka, shu inaenda pale dukani, sokoni inauzwa. Mtakuta pale mnakuwa na mashamba yenu 4, 5, na kisha ile maorije kubwa kubwa inakuwa na misolicite. Unaona ile na misolicite. Ama mnasema sisi kazi yetu tafuga. Mama ase tufuge mbuzi mbili tena jike. Baada ya kufuga mbuzi mbili inaanza kuzaa. Kumsalia mtu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakuja mtu. Ingie basi. Sawa, baada ya hapo sasa mnaona mbuzi ile inaanza kwenda na ongezeka. Mama, haitawezekana tena nyinyi mbaki tena hali ile mlikuwa mnakuwa na kishika uchumi, yaani mnakuwa kuna na shika uchumi, niongee Francais gani? Yaani kianzio cha makazi yenu. Moja, mkisema leo tuombe vitenge, tuombe hivi vikwembe. Mama aseme hapa vikwembe vitauzishwa. Sasa vinakuja pale duka lenu, maana magazeti yenu, wanajua kule kwa mama Kiislamu wanakuwa wanaleta vikwembe, wanakopa, unapana nusu, nyinyi wao mnaanza kujikopa, kisha hivyo ina utakuta mnafungua duka kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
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 Ukawa na nia moja ya kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Unaona ile maproje ama tunataka kuzungumza kwa mfano kule tunaishi sisi, kuna kuku ya mayai ile mapondeuse.
Naam.
Mtu ananunua ile kesi moja ya mayai ya watoto. Haya, mna sasa hivi chumba, mama, sisi tutafugia kwako. Mnanunua chakula, baada ya miezi 3, miezi 2
Bananenepa.
Mkatia hivi Makristo wanapendaka sikukuu yao, sitakuja kesho kesho hapa.
Mm.
Mtauzisha ile makuku dada yangu, nyinyi mama yangu, na mwisho mnaona maendeleo. Tunaenda tena mara moja. Mnanunua hata masanda, madra, mnanunua. Kuna misikiti karibu karibu hapa, mwenda kwa chacha kule. Misikiti karibu. Ukatokea misiba. Eh bwana, minunua ile moja, mwende kwa mkasiri pale, msitafute kwenda kusoko. Mametraja mama kule mfanye mtatutumia bali muziki kwanza. Hivyo unakuta kitu kinaenda sawa sawa. Hii ilikuwa ni mawazo, mifano ya kidogo.
Mm.
Ni mabaya.
Ah.
Sawa, mimi naendelea tena kwa mafunzo kidogo eh.